Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Jana tulijifundisha chakula aina ya nne, leo tutajifundisha chakula aina ya tano. Chakula cha aina ya tano, chakula ambacho vinakatazwa ni hatari kwa hatima yako. Ni vyakula ambavyo vinaathiri ndoto na hatima yako. Kuna vyakula ambavyo vinaharibu hatima na ndoto ya maisha yako. Chakula aina ya tano ni chakula cha makubaliano. Hicho ndio kinaitwa chakula cha makubaliano, ambacho kinaharibu utashi wako, kinaharibu hatima yako, kinaharibu ndoto yako. Chakula cha makubaliano, chakula ambacho kinakufanya uitikie kile ambacho hujakitaka. Utakuwa tu ndio mzee, kwa sababu unakumbuka ulikula chakula. Haleluya! Kwa mfano, binti kijana anakuja anakwambia, bwana, nataka nikutoe auti bila sababu yoyote, sio kaka yako, sio mama yako wala na nani, unatoka auti. Maana yake ni nini sasa? Maana yake pale kuna kitu anapokutoa auti ukakubaliana naye, utakapokuwa umekula kile chakula, ile utashi wako na dhamiri yako inafungwa, unakuwa huwezi kukataa atakachokuambia. Hii imesababisha mimba zisizotarajiwa. Hii imesababisha watu wengi kutokataa mambo fulani, wakubaliane tu kwa sababu ulipewa kitu. Sikiliza, zawadi inampa mtu nafasi. Maisha ya wengi yameharibiwa kwa sababu ya vyakula vya makubaliano. Hicho ni chakula cha tano. Chakula cha sita, haleluya, ni kile chakula kinachowakwaza wengine. Chakula kinachokwaza wengine. Sisi ni watu wa imani, ni kweli, lakini ni muhimu sana kujua ya kwamba kuna vyakula vinavyowakwaza wengine. Haleluya. Katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 8 mstari wa 13, sura ya 8 mstari wa 13. Haleluya, anasema hivi: kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele, nisije nikamkwaza ndugu yangu. Chakula cha kuwakwaza wengine, yaani chakula kilicho kikwazo upaswi kukila mbele ambaye hata kama imani yako inakuruhusu. Kwa mfano, mwenzako anakwambia mimi sitaki nguruwe, alafu unakwenda pale unaenda kuchukua nguruwe yako unaanza kula mbele yake. Hiko ni chakula ambacho kimekatazwa na Mungu. Haleluya. Biblia inasema tusilete makwazo kwa wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama basi wewe huli na unakaa na binti wa kazi anakwambia chakula hiki sili, basi wewe mama mwenye nyumba kuwa na hekima, tafuta chakula kingine ambacho anakula, usimlazimishe kula kitu. Kuna kitu kingine kwako sawa, lakini kwa mwingine sio sawa. Haleluya. Katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3, Maombolezo sura ya 3 na ule mstari wa 36, Maombolezo 3:36 anasema, na kumnyima mtu haki yake, hayo Bwana hayaridhiki kabisa. Ukimnyima mtu haki yake, Mungu haridhii. Watu wengi wanapita katika mapigo na mateso kwa sababu waliwalazimisha wengine kufanya kitu ambacho hawakutaka. Unaweza ukamwambia faida, ukamshawishi kwa namna hiyo, akikubali sawa, lakini usitumie nguvu ulizo nazo kumlazimisha kula kwa nguvu chakula ambacho yeye hapendi, chakula ambacho kinamkwaza. Bwana Yesu atusaidie sana. Usifanye kitu kama hicho. Naomba nikwambie, muundo wa maisha ya mwanadamu kuna pande mbili ambazo zinaushikilia umuhimu wa maisha ya mtu. Haleluya, kimwili na kiroho. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo kwa nje vinaonekana ni vya kawaida, lakini vimebeba madhara makubwa rohoni. Na ndio maana tunatakiwa tuwe makini na kuwa na wachunguzi wa kina katika kila tunachofanya kuhusu vyakula. Haleluya, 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 haleluya. Kuna chakula ambacho kinaharibu mwili na roho, na kuna chakula kinachoharibu roho tu, lakini hakiharibu mwili. Kwa hiyo ni wazo la msingi ambalo tunapaswa kuwa, Mungu ametuambia ni lazima tuwe makini na vyakula hatari ambavyo vinatolewa katika ulimwengu wa roho, vyenye makusudi na malengo maalum ya kuharibu hatima za watu. Inaweza kuwa ni wali, lakini una malengo mabaya. Ni lazima ujue. Unajua watu wanafikiri labda si nini, hata hizo ibada za kuzimu wanatumia vyakula vya kawaida. Ndio maana wanaenda kwenye matambiko wanaambiwaga waende labda na unga na kadhalika kama kule Kigoma unaenda na dagaa, unaenda na maharage, alafu unaenda sijui na pombe. Ni vyakula vya kawaida, lakini tu kikiwa kimewekwa wakfu kwa ajili ya miungu, Mungu hapendi. Ikiwa tu ni kile ambacho Biblia imekataza, Mungu hapendi, kwa sababu Bwana ana hasira na watu wanaoivunja sheria yake. Mungu Akubariki sana mtumishi wa Mungu. Somo letu la kuhusu vyakula kwa upande wa vyakula halisi hivi vya kichawi litakuwa limeishia hapa. Nikija wakati mwingine, kama neema ya Mungu itaniruhusu, nitakufundisha vyakula vya kawaida kabisa ambavyo ni hatari, vinavyompa shetani uhalali wa kuyakamata maisha yako. Mungu akubariki. Nataka niombe pamoja na wewe. Ninaamini umenifuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini sasa ninaomba sasa, ikiwa umeelewa vizuri na inawezekana umekula vyakula hivyo, unaweza kuwasiliana na mimi kwa zile namba zitakazokuwa zinapita kwenye skrini yako, ili tuweze kufanya maombi kwa kina baada ya kujua. Haleluya! Natamani kwanza uelewe, ili ukija uwe na hoja ya kusema na mimi na hatimaye nijue ni nini cha kufanya katikati yako. Lakini unaweza ukaamini hiki nitakachoomba sasa, na Bwana akakutoa kwenye shida iliyotokana na vyakula ulivyokula. Nifuatishe maneno haya, sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja kwako Yesu, naomba unisamehe dhambi, unisamehe makosa, unisamehe maovu, unisamehe machukizo, unisamehe madhaifu, unisamehe mapungufu, katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Mungu wangu na Baba yangu, sahihi ninakuja kwako nikiamini ya kwamba nimewahi kula vyakula ambavyo vimekatazwa sawasawa na maandiko, lakini leo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ninaomba unisaidie tunapoomba haya maombi nipokee uponyaji. Sasa hebu mwamini Mungu katika hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uliniambia Mungu haokoi kwa wingi au kwa wadogo, kwa maneno mengi au kwa machache. Ninamsogeza mtumishi wako huyo mikononi mwako saa hii kwa mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu Kristo, awe amekula chakula cha kwenye madhabahu, chakula cha kijicho, chakula cha uovu, chakula cha watawala na chakula cha kukwaza, kwa namna yoyote ile, kwa mamlaka niliyo nayo ninamnywesha damu ya Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo anapokunywa damu ya Kristo sasa katika ulimwengu wa roho akatapike vyakula vyote visivyo halali. Ninaukomboa mwili wake kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu ninatangaza afya yako ikurudie kwa upya, na neema ya Mungu irudi ndani yako. Kila kilichoharibiwa au kuibiwa kupitia vyakula ninakiapisha popote kilipo kirudi katika jina la Yesu, amen.